Na tunaungana hapa na kamarada Baruan Muhuza. Jana sijui kama alikuwa ametegea sikio, nikasema Baruan Muhuza ukimweka kwenye michezo unaweza ukasema huyu jamaa anajua michezo kuliko kitu kingine chochote. Ukimsikiliza kwenye siasa unasema achana na michezo, mwekeni tu kwenye siasa. Alafu mwisho nikamalizia ukimweka kwenye njoo vile, wakacheka sana vijana.
Kumbe mliniteta jana.
Ya tulikuteta jana, wakacheka sana. Kwa hiyo kwa wema.
Kwa wema lakini.
Karibu sana kamarada.
Asante.
Naam, mjadala wetu hapa ambao tupo nao mezani tunaimulika Simba kama Simba, maana mashabiki wao wanalalamika shinda goli 3, lakini wanasema hawana furaha, kikosi kijionyesha performance nzuri, Baadhi ya mashabiki na mitandaoni pia baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema Simba inahitaji muda.
Baadhi ya mashabiki.
Kwa hiyo tumeweka swali, ni kweli Simba inahitaji muda na katika maeneo gani ambayo Simba anahitaji huo muda wa kuweza kufanya marekebisho? Umeshuhudia Simba Day, umeangalia kwenye michezo miwili ya ngao ya jamii, umeshuhudia pia katika mchezo dhidi ya Tabora United. Kwa mtazamo wako kama mchambuzi wa michezo.
Sijui ni kujibu swali lako kwa staili gani, labda nizungumze kwa ujumla tu na kwa muda mfupi kwa sababu mmenialika tu ghafla ghafla.
Ndio.
Mimi ninachokiona ni kwamba mashabiki wa Simba wanapaswa kwanza kutulia na kujifunza kujua kwamba unapojenga timu kuna nyakati za kujenga timu na kuna nyakati za kuendeleza tu timu ulionayo. Sasa Simba wapo kwenye nyakati za kujenga timu, na timu unapoijenga inataka muda kama wanavyosema. Hiyo kauli umesema kama ni kweli inahitaji muda, ni kweli inahitaji muda, na wala si vitu vya kuanza kufikiria mara mbili mbili, lakini ukweli unabaki pale pale. Kwa nini inahitaji muda? Kwa mfano, nimekutana na mtu mmoja tena leo tu, nilikuwa kwenye workshop moja ya mambo ya mafunzo tangu asubuhi, ananiuliza, anaambia sasa, kwa nini huyu kocha hampangi, anampanga Kapombe, anampanga Mohamed Hussein na kuna wachezaji wapya wamekuja, yule akimaanisha yule nyuma mlinzi wa Valentino nyuma, lakini anaulizia Kevin Kijili kwa nini wanaingia tu.
Yes. Kijili.
Nikamwambia basi ngoja nikusaidie, nikamsaidia kwenye hilo. Nikamwambia mimi sijazungumza na Fadlu Davids huyo kocha wa Simba, wala sijamuuliza mtu yule, lakini kwa akili yangu tu ya kawaida ya kuelewa mambo ya football, huwezi kuondoa wachezaji senior players ambao wanafanya vizuri.
Ndio.
Yaani hilo kwanza lieleweke. Mohamed Hussein, Kapombe wanafanya vizuri, halafu ni senior players wao na Mzamiru Yassin. Kuondoka kwao wanapokuja wachezaji wazuri zaidi kuliko wao, hakuwezi kuwa kwa kumtoa tu moja kwa moja. Utaendelea kumtumia huku huyu mwingine anajifunza filosofi ama mifumo na tamaduni za timu kutoka kwa hawa ambao walikuwepo. Na ndio maana timu huwezi kuivunja yote completely kabisa, wachezaji wote 11 wakawa wapya. Wanakuwepo wale ambao lazima walikuwemo angalau misimu miwili mitatu nyuma, angalau wanaweza wakasaidia. Sasa hawa wa Simba ni watu wana misimu mingi ndani ya timu hiyo.
Sasa.
Mohamed Hussein ana misimu zaidi ya 12.
Yes.
Kapombe ana misimu karibu 8, nafikiri 7 8 hivi. Alafu kuna Mzamiru misimu mingi pia inakaribiana na Mohamed Hussein. Sasa hawa ili waondoe inabidi aje mtu mzuri zaidi kuliko wao, na anaingia taratibu taratibu kuingia kwenye mfumo ambao kocha anautaka vis-a-vis philosophy ya timu. Na sasa lazima wakubali kwamba tunakwenda taratibu, na hata kocha akija anapewa mifumo, taratibu wa timu, tamaduni, kwamba timu yetu sisi tamaduni yetu ni huu, na kuna mambo kadha wa kadha. Sasa hii timu ilipo, kitu cha kujivunia kwa watu wa Simba ni kwamba wachezaji wote waliosajiliwa ni wazuri sana. Ni wazuri ambapo najua wewe Kawambwa na wachambuzi wenzio hapa wote mnajua wale wachezaji ni wazuri, lakini tunaposema wanataka muda ni pale ambapo huwezi kumuingiza mtu kwenye mfumo wa kwako, utamaduni wako ghafla ghafla. Nani amesahau Emmanuel Okwi alivyokuja hapa Simba? Alianza kukaa hata nje, na alivyoanza kucheza anacheza, anatolewa, hafanyi vizuri. Sasa huyu mtoto amemtoa wapi? Hana lolote la nini, lakini alivyoshika kasi yake amekuwa mmoja kati ya wafalme wa Simba.
Na hata yes.
Clatous Chama alikuja na rasta zake hapa, hakuingia moja kwa moja kucheza Simba, alishindwa, baadaye akaanza kuonekana anaweza. Na baadaye baada ya mwaka wa pili tu alikuja Rally Bwalya. Ile timu ya kina Bwalya na wenzie ndio hii Simba nayoiona sasa hivi. Ile timu ndio wakati Simba wanaanza kung'ang'ana kuwa timu bora katika viwango vya Afrika na hata kwenye ligi. Na ndio hii inayoiona sasa, wanaanza kuja taratibu taratibu. Watu walitaka jana Simba ashinde 7, 8.
Bila kumheshimu mpinzani.
Wanasahau hii sasa ni michezo rasmi, ni ligi.
Ligi, yeah.
Jana Real Madrid ametoka sare na timu tu ya ovyo.
Real Mallorca.
Real Mallorca, timu ya ovyo tu. Nasema ya ovyo
Imemaliza nafasi ya 15.
nikimaanisha si timu ya kuwasumbua Real Madrid katika uhalisia wa viwango vya mpira, sio kabisa.
Real Madrid. Yes.
Lakini wametoka sare 1-1, mpira ulikuwa mgumu sana.
Tena kwa mbinde
Sijui kama watu waliangalia hizo mechi. Lakini Arsenal, Liverpool wameanza kwa kushinda 2, lakini hazikuwa nyepesi. 2-0, 2-0, lakini ngumu. Umeona kazi alikumbana nayo jana Manchester City.
Manchester City.
Kashinda, lakini shughuli yake ilikuwa pevu. Kwa hiyo watu wasije wakachukulia tu kwamba ni hivi, lakini Simba amefungwa wapi zaidi ya kufungwa na Yanga?
Goli moja kwa
Na mchezo aliofungwa Simba na hao Yanga ulikuwa mgumu sana. Ni mchezo ambao kila mmoja alitoka uwanjani anapiga na makofi, anashangilia, anasema kwamba hii sasa ndio timu yetu.
Inawezekana ilikuwa ndo performance bora licha kwamba alifungwa.
Yes, kabisa kabisa.
Kiwango kilikuwa bora sana.
Kwa hivyo watu wasisahau kwamba ile ilikuwa ni mechi ya kulazimisha tusifungwe, wakacheza kwa namna ile. Lakini sasa wameanza marathon rasmi ya ligi, unacheza kwa hesabu maalum. Tunacheza tusichoshe sana miili, tunaogopa majeruhi, tuna wengine ndio wanaanza kuingizwa mle kwenye mifumo. Kwa hiyo unakwenda nao taratibu, masharti ni mengi, kufuata maelekezo ya kocha. Nilisema usifanye hivi, fanya hivi. Kwa hiyo katika hizo movement mpaka uzoee kocha, azoeane na wachezaji, na wachezaji wamzoee kocha na wazoeane wao kwa wao. Hebu imagine kuna kazi ya kumzoea kocha na maelekezo yake, alafu wewe mzoee mwenzio ambaye mmekutania hapo hapo ni klabu ya Simba. Wengine mchezaji mpya mpaka juzi ameripoti mchezaji mwingine mpya.
Yes.
Sasa unataka wazoeane vipi hawa watu? Unatakaje wacheze kwa kasi unayotaka wewe, kama ambavyo unaona Yanga wakicheza timu ile na miaka 4. Wale Yanga wameanza kuunda timu yao miaka 4 iliyopita, lakini uliona walivyokuwa wakistruggle mwanzoni, na sasa wanaanza kuja katika kiwango ambacho kinakwenda sawa. Kwa hiyo Simba hivi walivyo, wasianze kujitia pressure wenyewe. Shida moja ni kwamba sasa hivi dunia inazidi kupambazuka na mambo ya kiteknolojia, mitandao, wasemaji ni wengi, siku hizi kunao wachambuzi, kila mtu ana television, kila mtu ana radio, siku hizi ziko mitandaoni, ziko kila mahali. Kwa hiyo mtu anahojiwa, mtu yeyote siku hizi ni msemaji, ni mchambuzi, anaweza kuhojiwa mtu yeyote tu, anauza zake mkaa pale, au ni dereva daladala, au ni mtangazaji tu kama mimi, mtu anakuletea microphone, bwana, hebu tupe maoni yako, unasemaje hii mechi ilivyokuwa? Mimi nakuja na mawazo yangu, sina utaalamu wowote wa mpira, nafika na yasema hayo, na hao walionirekodi wanayaweka mitandaoni, anazunguka, watu wanachukua, wanaona kwamba ndio uhalisia ulivyo. Watu hawajafurahi, furaha gani unaitaka? Si furaha ni kushinda.
Ndio.
Sasa kinini kingine kinatakiwa?
Nilikuwa wakati natazama hii mechi jana, nika nawaambia hapa wachambuzi wanaolalamika kwamba Simba haichezi vizuri hawapo tayari Simba icheze vizuri na ipoteze.
Haikuelemewa ile timu jana.
Hao hao ambao wanasema Simba haichezi vizuri afu anashinda 3-0, sidhani kama watakuwa na furaha Simba ikicheza vizuri na ikapoteza.
Katika kitu ambacho naweza si kuwahakikishia, lakini nachoweza kukisema kitaalamu, Simba hii ninavyoiona ni moja ya timu ngumu sana kufungwa. Utashuhudia, utaiona ilivyo safu ya ulinzi, goalkeeper, maana goalkeeper ni sehemu ya ulinzi.
Wamejiimarisha safu yao.
Ni timu imekamilika sana, na hata wachezaji walioletwa kuwa wa akiba ambao hawajaanza kuchukua nafasi moja kwa moja, kama hivyo tumesema Shamo huyo hajapata nafasi, sio hajapata, alicheza mechi mbili za mwanzo zile, mechi na APR, amecheza mechi na Yanga, lakini huyu kijana wa Tanzania Hamza Abdurazak Hamza ameonekana anaweza kumudu baadhi ya mechi. Baki hizi mechi alizocheza yeye ni hizi mechi ndogo, tukubali hivyo.
Dhidi ya Coast na dhidi ya
Mechi ya Coastal Union na mechi ya Tabora. Hatuna hakika mechi kubwa ikija ataendelea kucheza yeye, lakini nani anajua kati yetu sisi kwa nini Shamo hajacheza? Sio, umeelewa hivi? Sisi sio makocha, sisi hatupo kwenye benchi la Simba. Hawa watu ni kufyatuka na kusema tu na mawazo yao, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba haraka haraka na dunia ya leo ya mitandao na watu kusema, kila mtu ni msemaji. Ukiwauliza vizuri kama wanaojua mpira sawa sawa na mifumo yake, haijui. Lakini anapata nafasi kwenye microphone, anapewa kwenye radio kama hapa, unaweza ukampa mtu anajileta hapa, oh, mimi nakwambia wale wangefanya hivyo, unaletaje mawazo yako hayo? Wewe unajua kwa nini fulani hakucheza, kwa nini imekuwa hivi? Kwa hiyo nitaka kuweka tu vizuri kwamba kwa kujibu ni kweli, timu ikiwa mpya lazima ipewe time.
Sasa
Lazima inahitaji muda. Hii si jambo la kukwepa wala si jambo la kuogopa kulisema, lakini si kwamba ni timu mbovu, ni timu imara, timu nzuri, lakini ili ikae kwenye kiwango ambacho unatamani, kukiona kiko sawa sawa. Shida moja ambayo naiona ya mashabiki wa Simba pengine ni kutaka kuona ile kasi ya Yanga inavyocheza ndio wanataka timu yao icheze. Unawauliza, je, philosophy ya kocha wa Yanga na wa Simba iko sawa?
Ni ziko sawa.
Lakini philosophy za club pia ni sawa? Aina ya wachezaji walioko Yanga na walioko Simba ni sawa sawa? Kwa nini wacheze kwa mfumo mmoja? Mwisho wa yote hapa kinachotakiwa ni timu ingize uwanjani ishinde. Sasa timu ina clean sheet pale ilipo, imefungwa goli moja tu kwa mechi tano ilizocheza. Mechi tano nafikiri ama ni nne.
Nne.
Ilicheza na Apere, ikacheza na Yanga, ikacheza na Coastal Union, imecheza na Tabora.
Cost.
Mechi nne walifungwa goli moja tu. Goli moja tu wamefungwa. Kwa hiyo bado watu wanasema hawana furaha. Hii ni mambo ya kawaida kwa kuyazoa mitandaoni hivi. Ni kweli, lakini mimi naamini ukiwahoji watu wenye kujua mpira wa hiyo hiyo Simba watakwambia kwamba si timu yetu ni nzuri, tunasubiri tu ikikaa sawa hii kwenye Septemba, Oktoba huko mambo yanaweza kukaa sawa, kwa maana kwamba kile wanachokitaka wao, hiyo pace kubwa na vitu vingine, lakini wasitegemee ikishakuwa sawa hata iwe sawa vipi.
Yeah.
Kama kuna siku watamfunga mtu 8, 9, inaweza katokea mara moja mara mbili kwa ligi nzima. Hata Yanga walikuwa na kasi kubwa sana mwaka jana, waliwafunga watu 5-5, zikaanza kupungua kadri ligi inavyoelekea mwishoni, na ligi ilikuwa inaenda kuwa ngumu, lakini bado ilikuwa kasi inazidi kushuka, kwa sababu hao ni wachezaji ni binadamu, wanachoka, wanafika mahala inakuwa mambo kama namna hiyo.
Mpaka akafikia bila bila.
Nadhani kwa mchango wangu mmenikaribisha, naweza nikatoa kama hivyo.
Haya, Derek Wanata Nzega anasema Baruan Muhuza ni mjuzi wa mambo mengi haswa, lakini Havilongwa Chungulo Migomba anasema shikamoo mzee Kamarada, we ni mtu na nusu na robo pia, na kukubali sana Kamarada Baruan Muhuza. Havilongwa hajasema anatokea wapi, lakini salamu zako zikufikie Baruan Muhuza.
Avilongwa ndio huku kwenu Uzaramuni wanasema zilongwa mbali zitendo mbali, au sio? Au havihusiani hayo maneno?
Huyu tunamwita Waukae Longa Miangu.
Lakini kuna huo msamiati ambao upo, zilongwa mbali zitendwa mbali.
Ndio. Zitendwa mbali.
Yaani unasema yako tofauti na unayotenda.
Na unayatenda tofauti.
Tofauti.
Basi mimi nawashukuruni. Au kuna swali lingine?
Kubwa ndo hilo nitaka nikuulize pia kuhusiana na mchezaji wa Simba katika hawa waliosajiliwa wote umesema ni wazuri, lakini kuna yule mmoja anasema huyu amekuvutia zaidi.
Kuna watu wanataka kumtia pressure na mwenyewe anajitia pressure pengine. Jean Charles Ahoua.
Wow.
Na watu wanapata tabu na hilo jina pia Jean Charles Ahoua. Tabu ni kwamba unajua ni kijana mdogo. Sasa nchi yetu imepambazuka sana mitandaoni na watu kusema.
Ndio.
Kuna tofauti kubwa hapa barani Afrika kati ya Tanzania, wenzetu wengine tunaoshindana nao ni wa Misri. Ndio ambao tunaweza tukachuana nao mitandaoni, lakini nchi zingine zote huko, yani mkianza kama Tanzania, yani ni watu wanaishi kwenye mitandao humo.
Tumewacha mbali.
Kwa hiyo watu wanavyomchana yule kijana, na anaona, anajua, anasoma, ana translate.
Ndio.
Siku hizi mambo ni rahisi kujua lugha nyingine, na huyu kasema nini, huyu anaandika nini. Kwa hiyo anaona, so pressure anapigwa nayo ni kubwa sana. Ni pressure kubwa sana. Nakumbuka pressure hii alipigwa nayo Aziz Ki.
Ya kabisa.
Aziz Ki alipigwa pressure, akalazimika kutafuta marafiki wa karibu wanaweza kumwambia wananiambia kitu gani hao, wananitukana, ndio unatukanwa kweli, sio kidogo.
Sio masara.
Na akalazimika kukaza msuli. Tulimuona alikuja kuwa top scorer na pia akawa MVP wa ligi yetu, lakini alitoka kwenye matusi makali sana.
MVP, yeah.
Chama huyo huyo alivyotoka
Zesco.
hapana, alivyotoka kule Morocco,
Berkane.
Berkane, akarudi Simba, alirudi akiwa mweupe sana. Yani ni kama alikuwa amekwisha hivi. Watu wakaanza kusema maneno mengi sana, lakini hatimaye alilazimika kujua kwamba hapa ndo kwenye maisha yangu na ni kutuliza akili, mambo yakakaa sawa. Chama akarudi kuwa kama wa moto vibaya mno. Sasa huyu kijana Ahoua nadhani amejiingiza kwenye kutaka kuonyesha, subirini mtaniona, mtanijua mimi ni nani. Kwa hiyo hii inakwenda vis-a-vis pressure anayopigwa nayo. Ukiangalia umri wake, anatakiwa viongozi wa Simba wamwambie, sikiliza, tulia, sisi ndio viongozi, wewe cheza mpira kadri utakavyoelekezwa na kocha, acha kutaka kutuprove wrong kwamba unajua na sisi tunaona haujui.
Yeah. Unajua, au kama wewe ulikuwa MVP huko.
Hapana, wewe ni mchezaji mzuri, ni kijana sana, lakini tukubaliane jamani, tusiseme tu hii ligi ni kubwa sana.
Si unafahamu ligi yetu ni ya 6 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Sasa ligi ya Ivory Coast haingii kwenye ligi yetu. Haingii. Kwa hiyo unaweza kuwa MVP ya Ivory Coast hapo, yeye si lolote kabisa.
Maana Ivory Coast tunaizungumzia ASEC Mimosas, baada ya hapo kuna timu gani?
Yaani mtu asishangae. Ivory Coast wana timu moja tu, ni ASEC peke yake.
ASEC Mimosas ambayo ndio timu ngumu na
Tunapozungumza football in Africa, kuna nchi nyingi mifumo yao imeporomoka kabisa kiasi kwamba sasa hivi unapozungumza Simba na Yanga barani Afrika unazungumza vitu vingine kabisa.
ndio.
Kilichopo ni Yanga tu kusukuma soksi zao, kupandisha soksi, yani kujitahidi wanavyoweza kumfuata Simba pale alipo. Simba yuko namba 7 kwa ubora barani Afrika. Yanga anapaswa kukazana sana kuingia kwenye top 10 ili tu tubaki sasa tutawale mpira wa Afrika. Kutawala, ndugu zangu, watu wengine wakisikia wanasema tunataka kutawala mpira. Engineer Hersi amekuwa akisema tunataka kutawala mpira wa Afrika. Wengine wanadhani ndio lazima Yanga awe bingwa.
Awe namba moja.
Sio lazima. Simba sasa hizi wanatawala mpira barani Afrika. Ukizungumza tu top 10 yumo, kila ukizungumza yumo, kila ukizungumza yumo. Hapa nchini kwetu sisi, kwa sababu ni vitu ni vya kwetu, timu hizi ni zetu, tunajidharau, tunajiona wa kawaida na nini, lakini nani aliwaza wewe kabla hujazaliwa, katibu, umezaliwa miaka mingapi? 30 iliyopita, kitu kama hicho. Au usiogope kusema umri, haina shida.
Sasa hivi 30.
Wewe si mtu maarufu.
Ndio.
Una miaka 30.
Yaani ndo kagonga ni 30.
Kwa hiyo ulizaliwa 94. Si ndio?
Ndio.
Haya. Kabla yote au hiyo 94, wakati sisi tunashuhudia fainali za AFCON zimechezwa pale El Menzah Stadium Tunisia.
Tunisia.
Sio uwanja ule ambao unacheza sasa hivi huo wa nini wa kule
Tunis.
sio wa sasa hivi wanaotumia Rades kule.
Ule Rades.
Nazungumzia El Menzah, ndio ulikuwa uwanja wa taifa na ndio uwanja mkubwa, fainali ilichezwa pale Zambia na Nigeria.
Ndio.
Wakati ule mpira unachezwa, vilabu vikubwa barani Afrika vilikuwa vinatamba kutoka nchi nyingine zote, mpaka hapa Kenya kulikuwa na timu kubwa.
Ndio.
Unaona, Kenya Breweries wale walicheza fainali na walicheza na timu ya Kinshasa, nini inaitwa
Motema Pembe au
Imana, yes. Imana, Daring Club Motema Pembe. Desi Motema Pembe hiyo inaitwa Imana. Wenyewe wanaita Imana pale. Sasa wale walicheza fainali, lakini sio wao peke yao. Hadi vilabu vya Burundi vilicheza vizuri sana mashindano ya kombe la CAF miaka hiyo.
Miaka hiyo.
Tunazungumzia 94, huyu ndo amezaliwa au atakuwa hajazaliwa wakati huo. Hata tuseme 93 Simba anacheza fainali hapa uwanja wa Taifa, kwa maana ya uwanja wa Uhuru pale. Simba ni fukufuku ikafika pale, lakini hatukuwa kitu chochote. Isingekuwa rahisi hata miaka 10 tu iliyopita, nikimaanisha mwaka 2014, umwambie mtu kwamba Tanzania hii kuna siku ligi yetu itasema itakuwa kwenye top 10 Afrika. How? Inawezekanaje?
Isingekuwa rahisi.
Au kuna klabu yetu itakuja kuwa bora tishio kwamba kuna timu ikikanyaga hapa inaumia, ikikanyaga hapa itaumia. Haikuwa vitu rahisi namna hii. Lakini leo hii tuna timu kama Yanga ile ilivyokuwa fixtured na Mamelodi, watu waliongea vitu hapa vya hatari sana. Mimi nilikuja kwenye mic hii nilikaa hapa. Nakumbuka nilisema siku zile, nikwambia ni aheri wamepangwa na Mamelodi kuliko Al Ahly.
Ni kweli.
Nakumbuka nilisema haya.
Yeah. Nilisema mechi ya Simba na Ahly ni mechi ngumu kuliko ya Mamelodi.
Ni mechi ngumu zaidi kuliko Yanga kucheza na Mamelodi. Na leo niko hapa, wote tunakumbuka kitu gani Yanga alimfanya Mamelodi. That's football. Watu wasituchukulie wepesi hivyo. Lakini sisi wenyewe ule ushabiki wetu wa Simba na Yanga unavuka mipaka mno kiasi kwamba tunafikiana fitina na vitu vingine visiokuwa na sababu, japokuwa ushindani huu huu wa Simba na Yanga ndio unazikuza hizi timu, unafanya kuchochea. Mfano, unaona Yanga ameanza vizuri, kamfunga Vitalo, wengine wanaita Vital O. Hakuna kitu kama hicho, ni Vitalo.
Vitalo.
Mbona yule Samuel Eto'o unamuita Samuel Eto'o na usemi Samuel Eto'o? Au umesahau? Si inaandikwa hivyo? Eto, afu kuna kale kamkato, afu O kubwa.
Yeah.
Afu unasema Eto'o. Kwa nini timu ukaite Vital O? Ile ni Vitalo. Hayo ni maandishi ya Kifaransa. So unasema ni Vitalo, yule ni Samuel Eto'o. Kwa hiyo Vitalo amepigwa hapa kavukavu, atafungwa pia Bujumbura, lakini kwa maana ya Dar es Salaam, mechi yao inarudiwa hapa hapa.
Anacheza hapa.
Amechagua kifo, maana kuchagua kucheza ugenini kwa mwenzio umechagua kifo. Unajiuliza maswali mengi. Vitalo alishindwa kuomba uwanja wa Rwanda kwa jirani zao, alishindwa kuomba uwanja kucheza Kampala, Nairobi.
Ukaamua kucheza hapo hapo. Sisi kwetu ni nafuu, tumefurahi, timu yetu imemmimina, atakuja atamiminwa tena, sababu hakuna namna atanusurika, sababu kafungwa 4 nyumbani.
Yale ugenini sasa, alafu Benjamin.
Sasa atasalimika vipi? Ugenini Benjamin Mkapa pale ni machinjioni siku hizi.
Atamiminwa tena.
Kwa hiyo unaona Simba wanajipanga kuona tutakaunta vipi, yaani hawabaki tu kuangalia mechi yao, tutakaunta vipi. Kwa hiyo wanamsubiri huyo uhamiaji ama Al Ahli Tripoli aje kumalizana naye. Kwa hiyo huu ushindani unatusaidia sana, na nilidhani pamoja na kusema tunazitia shime hizi timu, lakini timu zenyewe hazijaboresha timu zao kwa viwango vya ambavyo Simba na Yanga wanafanya. Tulizoea wachezaji wetu wakitoka mbali sana, ni hapo Kenya, Uganda, Malawi. Sasa hizi tumeanza kuona hakuna kitu Malawi wala Kenya wala nini. Sasa hizi tumeng'ang'ana na Kongo kwa kiasi, kwa sababu sio ubishi kwamba Wakongo wana vipaji vizito sana, ni rahisi sana kupenya kwenye mafanikio, wanatusaidia. Lakini tumeanza kwenda Afrika Magharibi, tunafata vipaji vikubwa. Wewe unamletaje MVP wa Nigeria, wa Ivory Coast, unamletaje Tanzania kucheza mpira?
Golikipa wa Mali.
Nyinyi ambao ndio mna miaka hii 30 sasa hivi, 25, mingapi, mnaona kama hii ni haki yetu, ni sawa. Sisi tuliokaa miaka mingi kwenye mambo ya mpira kama hivi tunajionea hii miujiza imekuja sasa hivi. Ni mafanikio makubwa sana baada ya mapambano ya muda mrefu kuboresha mpira. Mpira wetu ulikuwa mbovu, haufai, lakini sasa tuko kwenye level hizi. Yaani nakwambia tumefika mahala ambapo tunafarijika sana. Kuna watu wakifufuka leo wanasema imekuwaje? Unasema kwamba yani mpira wetu, ligi yetu iko huko. Sasa nini kwenye majibu yako? Ahoua mchezaji mzuri, lakini yuko under pressure. Wao wenye kumpenda sana waache kumtia pressure. Wamwache acheze mpira wake, bado ni kijana mdogo sana, atafanikiwa. Lakini sio siri kwamba Mavambo, Debora, nasikia wanatafuta namna ya kurembaremba lile jina itwe Dibra, sio vitu ni Debora.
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 Ya, kabisa ni Debora.
Na yeye mwenyewe ameshatamka hivyo kwamba anaitwa Debora
Ni Debora Fernandez. Ndivyo ilivyo, Debora Fernandez Mavambo.
Mavambo.
Ya, mchezaji mzuri sana. Halafu mwingine, mimi hata Mukwala mchezaji mzuri sana kwangu, mzuri sana. Shida ni moja tu, tunataka kutiana pressure vile vile. Imepigwa pressure hapa, ikapigwa pressure, unajua yule Mukwala mechi mbili tu, oh, Mukwala sio, akatafuta mchezaji mwingine haraka haraka ameletwa, anaweza akaja akafanya vizuri, lakini hizi timu kucheza kwake, ili pressure mnaiona nyinyi mashabiki wanapiga kelele, ndio pressure iko hivyo hivyo kwa wachezaji, kwamba ameletwa kucheza Simba, ni timu kubwa, inataka matokeo, hawataki kitu kingine, ni results oriented.
Panic signing zile zinaitwa.
Yani Simba Yanga hakuna hapa mambo, unajua nataka kuzoea hii mambo. Tunasema sisi wanapewa muda, muda tunaosema sisi mashabiki tuwapeni muda, ni sisi ndio tunapeana moyo kwamba tuwaacheni waendelee kujipa nafasi ya kufanikisha mipango yao, lakini wao habari za kupewa muda haupo. Kocha hawezi kusema anapewa muda, wala hawezi kuwapa muda wachezaji wake. Anamwambia kazana ucheze, ukishindwa muda upo, Januari is not far, iko tu hapa kesho kutwa, dirisha dogo, kwa heri.
Bas.
Analetwa mwingine anacheza mpira. So mambo yako namna hiyo. Kwa hiyo yeye kocha mwenyewe hawezi kuambia anapewa muda, anapewa muda. Kwa hiyo nidhani wachezaji wa Simba waliosajili, mimi simuoni mchezaji mbovu, lakini nitoe pongezi pia kwa viongozi wa Simba kwa kusajili wachezaji loko wale wa ndani, wachezaji wazuri sana.
Sawa.
Nimeshuhudia wachezaji wa Kitanzania, na huyu kocha kama ataendelea kuwapa nafasi, yani kwa kweli atakuwa anatusaidia kuunda timu yetu ya taifa nzuri kabisa.
Kina Mashaka.
Kevin Kijiri amecheza KMC, timu ya level ya chini ambayo hata aina ya makocha watakaokuwa kwenye timu ya KMC sio wale ambao unakutana nao Simba au Yanga, na timu ya taifa utakaokutana nao. Kwa mafunzo unakutana nayo huku ni mengine, na kuongezea kipaji ulichonacho na maarifa ulionayo, maana yake unamkuza huyu mchezaji kwa kiwango kikubwa. Unaona jinsi ambavyo huyu mshambuliaji wa Yanga, huyu mchezaji kijana Mzize, yes, ni kwa sababu ya mafunzo anayoyapata tu, lakini alikuwa mchezaji wa kawaida sana.
Clement.
Lakini kitendo cha kuwa kwenye timu ambayo inafundishwa mifumo hadi mfumo wa kula, wa kulala na kila kitu unasimamiwa, maana yake unafanya vizuri kwa sababu kipaji unacho na uwezo unayo. Kwa kilichobaki pale ni utayari wako na muda wa kwenda kufanya kazi uliotumwa. Unajijua kwamba mimi nimetumwa kazi, basi fanya kazi. Lakini tusiache kuwapongeza pia Azam, wana timu nzuri, lakini ni jukumu lao sasa kujitambua kwamba wana wakati, wapunguze kujiingiza kwenye kujipambanisha, kujiweka. Nazungumza kama mchambuzi sasa, not kama Azam, mtu wa Azam kwa vyovyote vile.
Azam waache ndoto ya kujilazimisha kwamba wako sawa na Simba na Yanga. Hii inawakosti sana. Wao wabaki kuwa kwenye level yao, wajitengeneze kwenye dunia yao, kwenye klasi yao, watafanikiwa sana. Lakini ukishataka tu kusema unataka kupambana na Yanga na Simba, Simba na Yanga ni maisha mengine kabisa katika maisha yetu ya football hapa Tanzania. Ni dunia nyingine kabisa ile. Wewe achana nao. Unaweza kuwa na timu nzuri, Azam anaweza kuwa na timu nzuri sana hata usajili kuliko Simba na Yanga. Lakini bado huwezi kushindana nao wale. Achana nao tu. Achana nao. Kuna njia za kushindana nao, ni wewe kucheza mechi zako, shinda. Walifanya hivyo 2015 nafikiri wakachukua na ubingwa 2014, 13, 14, wakachukua na ubingwa wenyewe.
13, 14. Yes.
Lakini ukishasema unapambana kwamba wewe ni bora kuliko wao na nini, itakuwa mtihani mgumu sana.
Sawa, Huseni Matimla anasema kaka Baruan Muhuza, nimekuelewa sana katika uchambuzi wako wa mpira. Mimi ni shabiki wa Yanga, lakini kwenye michezo tuwe wa kweli. Simba pressure imezidi, ndio maana wanaonekana wana changamoto kwenye kikosi chao. Mwingine huyu hapa Salehe Mngano anasema Baruan Muhuza apewe maua yake kwa uchambuzi.
Nipe sasa afu niondoke. Au maua yanakuwa gani nini?
Maua ni sifa.
Basi sawa, mimi nawashukuru.
Sawa, tukushukuru sana kamarada, na umetusogeza mpaka saa 12 hiyo jioni.
Asanteni.
Msikilizaji, endelea kuitegea sikio U Live.